Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Okay. Mimi naitwa Koku Shubira Mutahaba, au sana sana napenda kuitwa Koku. Ni mdogo wake wa kwanza Ruge, kwa hiyo baada ya Ruge ni mimi. Tumeshukuru kwamba misa yetu ilienda vizuri, tumeweza kuwa pamoja kama familia na marafiki kukumbuka mwaka tangia kipenzi chetu atutoke. Kwa hiyo tulijumuika, tukaimba, tukasali, tukaimba nyimbo zake alizokuwa anazipenda, na of course tulikuwa tuko na THT, tulikuwa tuko na Clouds, familia zake mbili, na watoto wake wote, na mama na baba na wadogo zangu, mama dogo, shangazi. Kwa kweli ilikuwa ni siku nzuri. Yeah, siku ya masikitiko lakini pia siku ya furaha. Tumeona kwamba actually mwaka umeenda, yani hata siamini kama ni mwaka mzima umeshapita. Mwaka naona umeenda haraka sana. Lakini imetupa faraja kuwa pamoja hapa, kuja kukaa naye hapa, kumwambia kila mtu amechukua turn yake kukaa na kumuelezea mambo tumeyafanya wakati hayupo na mambo yaliyotokea kinchi, kifamilia, kila mtu amechukua zamu yake ya kuja hapa. Kwa hiyo wengine tulifika tangia Jumapili iliyopita, kwa hiyo tumeshakaa kama wiki, wengine wameondoka leo, wengine tunaondoka kesho na baba na mama. Alafu basi tutakuwa tunarudi kimoja, kila mtu anapojisikia. Siku yake ya kuzaliwa, siku yake nyingine ya kuja kukaa tu na kuongea naye, ili tujisikie tuwe karibu naye.
Labda ni
Ukifiwa na mtu yoyote kama unavyojua, of course una miss kutokujua kwamba hayupo. Kama baba maskini, babangu alikuwa anapenda sana kuja Bukoba sana sana sana. Siku wakati zamani hata kabla Ruge hajaumwa. Kwa kila likizo yuko Bukoba, anapenda Bukoba, lakini siku hizi hapendi kabisa Bukoba. Anataka kurudi Dar es Salaam hata na lile joto. Lakini I think ni kwa sababu akifungua tu mlango anaona kaburi la mwanae. Kwa kama mzazi I think hiyo ni ngumu sana. Kujaribu kumwambia kwamba unajua watoto tunaelekea huko yuko sawa, lakini I think anajiuliza kwa nini yeye na sio yeye, sio baba, kwa nini mtoto? Lakini hivyo tunasapotiana sema kweli, kumsupport mama, maana mama inabidi amsupport baba, baba bado anaumwa, na tusupport sisi watoto na kumwangalia mama. Kwa ni ngumu. Lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu alizotupa, unajua, unaamka asubuhi unasali, unapata nguvu, unaenda kanisani, unaenda kazini, unarudi. Siku inapita, unakumbuka mazuri, unalia kidogo, basi siku inapita, ndio maisha.
Labda kitu gani mnakifanya kama nyie familia kuhakikisha mnaenzi na kuishi yale ambayo alikuwa anaishi yeye, maana tunajua ya enzi.
Okay, tulikuwa tumesema kwamba tukae mpaka mwaka uishe ndio tuanze kufanya mambo yake yote. Kwa kama tulivyosema juzi hapa kwenye tulipotimiza mwaka, THT wameperform kama band, kwa wameshajiunga na tunaomba wataanza kufanya kazi sasa hivi vizuri kama THT. Kuna vitu vingine ambavyo alikuwa anavipenda sana kipepeo wanafunzi wa shule kama Josiah School, kuendeleza alichokianza na ahadi alizowapa kwa tutakavyoweza. Tuna mpango wa kuanzisha foundation yake ambayo itakuwa inajishughulisha na shughuli ambazo yeye alikuwa anazipigania sana na kuziamini. Kwa pole pole tunajaribu kidogo kidogo. Sisi sio Ruge, lakini of course Ruge ni mmoja tu, lakini kama familia tungependa vitu vyake alivyovienzi na alivyoviamini sana na sisi tuviendeleze. Kwa tulikuwa naomba ushirikiano wa Tanzania katika kuviendeleza hivyo. Mwili unajua roho inabaki. Kwa hiyo ninapokuja hapa kuongea naye naamini kwamba ananisikia. Hata kama anijibu, lakini nafajirika kujua kwamba naweza nikaongea naye chochote. Nikamwambia matatizo yangu, nikamwambia vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo kama nakuja hapa namwambia kitu, unajua, namwambia vitu vinavyoendelea duniani, kama ugonjwa wa China sijui, namuelezea. Nimuelezea watoto wake na shuleni wanaendelea kufanya vizuri walivyokuwepo hapa. Tukaimba, tukacheza. Kana mwambia vitu vingi tu. Mvua zilivyonyesha sana, ambapo kila siku mvua zinanyesha Bukoba. Leo haijanyesha. Namwambia kuhusu nyimbo mpya, wasanii wanavyoendelea nyimbo zao. Basi CCM inavyoendelea, maana alikuwa anapenda sana CCM. Nini tena?
Timu zake za mpira Liverpool, anapenda sana Liverpool. Na Liverpool inafanya sana vizuri. Jana of course walifungwa kwa mara ya kwanza tangia msimu huu uanze, lakini bado watashinda kombe EPL. Kwa ndio hivyo vitu naongea naye. Kwa watoto wake.
Mtoto wake.
Kuambia kwamba unajua kila siku najua huwaoni lakini wako wazima wanaendelea vizuri na baba na mama. Actually naambia kila siku ajue kama mama yuko sawa. Naambia asijali. Yangu inaniambia anasikia. Na as long as imani inaniambia ananisikia na mimi nafurahi, najisikia niko tofauti. Kusema kweli siwezi sijali mtu mwingine anadhani kwamba unaongea na mtu asikii. Mimi naamini nasikia. Anasikia. Mtu akiwa anaumwa, mtu akiwa amekufa, kama unavyoongea na Mungu simuoni. Lakini si unaongea na Mungu unaomba kila kitu na unaamini kwamba Mungu anakusikia. Mimi naamini yuko mbinguni, yuko na malaika na anatusikia, anatuongoza. Spirit yake inatuongoza. Nitaka kwenda sehemu nasema nipe mwelekeo. Kwa mimi naamini watu wote wanaokufa, makaburi wote waliolala hapa, ni ndugu, bibi na babu, wanatusikia, wanatuombea, wanatuongoza. Ndio imani. Kuamini, yani kutokushindwa. Na kuamini, unajua anaweza kumwangalia mtu ana kipaji anashangaa kwa nini. Alikuwa na ile, what do you call it? Ile mtu jua unamwangalia afu unasema huyu ana kipaji fulani na hakosei, eh? Na alikuwa hapendi kushindwa. Yaani alikuwa anapenda kama akiamini pale naweza. Hajiambii kwamba siwezi. Si mara nyingi kama leo naamka nasema mimi siwezi kufanya hiki na hiki. Sasa alikuwa na ile mentality ya kujiambia kwamba naweza. Kila kitu naweza. Fanya kazi sana na kuamini naweza, itawezekana. Inawezekana. Yaani kila kitu kinawezekana. Ni jitihada, eh? Jitihada na nini? Utaweza. Utaweza kuachieve chochote unachoamini. Just through hard work. Kwa alikuwa anapenda hicho sana. Kwa ni mtu wa kutoa, alikuwa anapenda maendeleo ya watu. Unaweza kuwa unafanya naye kazi, hata kama ni bosi wako kwamba ati akuendeleza ili umzidi, yeye alikuwa anataka kila mtu aendelee. Alikuwa anapenda sana nchi yake. Sijaona mtu anapenda sana Tanzania. Alikuwa anapenda sana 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 nchi yake. Nchi yake iendelee. Kwa kila siku anasema ni nchi na mambo mengi, ni nchi na hiki na hiki na hiki, basi tu. Kwa anataka vijana wote wawe na kazi, fursa ni nyingi za kufanya, basi tu ni uvivu wetu. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana. Asanteni kwa sala. Hata ambao mtu wajui, lakini najua watu wengi ukisoma comment wanamsalia. Kwa aendelee kusalia, aendelee kuishi mahali pema peponi. Aendelee kusalia kwa wazazi, waendelee kupata nguvu. Na tuendelee vile vitu tulivyovipenda kama Mjasiri muongoza njia alivyoviamini, na sisi ndio tuvifanye ili kujenga taifa. So vizuri tunasema tu Jasiri muongozi atufanye mambo aliyokuwa anayaamini. Kwa hiyo tuenda nje tukafanye kazi sana. Tukaviendeleze vitu alivyoviamini. Chape kazi, chape kazi.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationari. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.